Jerome.
Kanini aka? Kila kiungo katika mwili wa binadamu ni chanzo cha kupata mapato. Chagua kiungo ambacho unahisi ni sahihi kitaweza kuingizia pesa.
Karibu tena siku nyingine ndani ya Face Off. Kama ilivyo kawaida, Jumatatu watu wana hamu kubwa sana kujua tuko na nani, lakini kama ilivyo nawakaribisha sana, bado na kukumbusha zaidi kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii kusubscribe, lakini pia kutufuatilia. Mimi natumia Juma Ayo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii. Cawabe Media iko vile vile, unaweza ukafuatilia. Leo niko hapa na huyu jamaa ni tapeli sana hapa Dar es Salaam. Wasiwasi wangu ni kwamba hajapigwa sawasawa, watu hawajamtandika sawasawa. Jerome kanini aka kanafanana nini aka?
Kanini aka? Kanafanya nini?
Bwana, karibu sana Pengo.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Bwana, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa kwenye podcast na karibu mno. Kwanza nikupongeze, kazi yako ni nzuri.
Asante sana.
Mimi ni shabiki yako, nikiangalia kazi zako nafurahi.
Nashukuru sana.
Nikianza kusikia tu kanini aka, mtu ameisha vibaya mno.
Mtu ameisha vibaya mno.
Bwana, utapeli vipi lakini unaendelea nao vipi?
Kwenye content unaendelea kama kawaida.
Hali ya huku maisha ya kawaida utapeli watu bwana.
Hapana, hapana. Mimi ni mtu mwema sana, afu ni mtu wa dini sana. Yeah. Mtu wa imani, imani kali.
Hongera sana.
Yeah.
Na jina lako ni Pengo Makeke?
Hapana, jina langu ni Fadhili.
Jina lako ni Fadhili.
Yes, Fadhili, lakini jina la sanaa ni Pengo Makeke.
Sasa Pengo ulitoa wapi mpaka ikawa Pengo Makeke?
Pengo ni upungufu wa jino mwilini. Kwa ili uwe na pengo lazima jino liongoke. Kwa baada ya jino moja kutoka kuaga wenzie, kwa ndo ikatokea jina la Pengo.
Ndio.
Yeah. Kwa pengo ni upungufu wa jino mwilini na upungufu kutoka tangu nilipomaliza kidato cha 4. Yeah.
Okay.
Ni ulemavu wa kudumu sana ambao ninao muda mrefu sana.
Na Makeke?
Makeke ni mtu ambaye ana machachari mengi. Makeke ni vitu vya hapa na pale. Kama ukiangalia kwenye content zangu unaona kabisa manjonjo ni mengi.
Mashambulizi ni mengi.
Mashambulizi ni mazito.
Na ulipewa baada ya ulemavu huo si nini, kuna watu walikuja au wewe mwenyewe tu uliamua sasa nijiite tu Pengo Pengo yani?
Yes. Ya, baada ya kuona sasa tayari na ulemavu, kwa sababu hata kukosa jino pia ni ulemavu. Kwa baada ya kuwa na ulemavu wa kukosa jino, makeke sasa nikaona nafanya fanya vitu vingi vya hapa na pale, unakuwa hiki, unapiga hiki, unakuja hiki, unakuja hivi.
Ni kweli.
Nikaona hivi mbona kama ni makeke mengi sana. Kwa nini ikiweka kitu ambacho kinaitwa Pengo Makeke hapa kinakuwa kina make sense?
Ndio.
Kweli Pengo Makeke ikawa na watu mpaka sasa wanashazoea. People will adapt that. Yeah.
Safi sana. Lakini wewe kwa nini umechukua content ya Dude? Na watu wengi nimeona na hata yeye mwenyewe nilisikia akizungumza kwamba umekwenda tu kukopi na kupesti kitu ambacho alikuwa akifanya kwenye Bongo Dar es Salaam.
Oh. Aha. Content kuchukua na yani kuchukua kwa namna ipi? Kwa sababu mimi karakta yangu ni karakta ya utapeli. Na unapozungumzia utapeli unazungumzia kitu ambacho kipo mtaani. Kuna karakta nyingi sana ambazo ziko mtaani. Kuna watu wanaigiza kama mahakimu, kuna watu wanaigiza kama maaskari, kuna watu wanaigiza kama waizi. Na nitakupa mifano tu ambayo iko hai. Kwenye upande kwa mfano kama Kitale, kuna watu ambao sasa wanaigiza, kuna mtu anaitwa Ngoma Nagwa na watu wengine. Kuna mtu anaitwa Masele Chapombe anaigiza kama mlevi. Ulevi upo mtaani na mpaka leo hii unazidi kuishi. Lakini kuna wengine wamekuja wanaigiza kama walevi, kina Baba Angela na nini na vitu kama hivyo. Lakini nyuma kabisa nikurudishe, kuna mtu anaitwa Bibi Mwenda. Alikuwa anaigiza kama mchawi, mpaka watu wakiona mtaani wanasema, "Oh, bibi mchawi kweli kweli."
Ndio.
Lakini kwenye karakta ya uchawi kuna mtu anaitwa Shumileta, kuna mtu anaitwa walikuwa wengi sana.
Ndio.
So hizo ni character. Na unapozungumzia character unazungumzia uhusika wa jambo ambalo linatokea katika jamii, wewe unalifanyia kazi.
Kwa wewe
Kwa hiyo kuchukua maudhui ni kwamba Juma Ayo anafanya 1 2 3, mimi nachukua kile kile 1 2 3. Lakini kutangaza, Juma Ayo ni mtangazaji, anafanya vizuri kwenye utangazaji, na mimi nataka kutangaza, why not? Unatangaza, lakini anachokitangaza Juma na mimi nakichukua kile kile napeleka kwangu. Hiyo ndo copy and paste.
Kwa pale hujakopi chochote.
Hapana.
Na comment kama hizo umewahi kukutana nazo? Na
Nyingi sana nishakutana nazo, la uzake mimi na think positive na stay positive, na maisha yanakuwa yanaenda hivi.
Wazo la kuangalia content ya utapeli ulilipata wakati gani?
Yeah. Before nilikuwa nafanya content za kawaida kabisa. Nilikuwa sifanyi content za utapeli. Kwa katika harakati za kufanya zile content za kawaida, unapokuwa kwenye sanaa kule kujitafuta kupo, kwani lazima uguseguse, udonoe kama kuku.
Kisha unadonoa content hii, una hii watu hawajaipenda, unapiga kitu kingine hiki hawajakipenda. Kwa katika harakati za kutafuta tafuta sasa hizo content, nikatengeneza content ambayo ni tukio kabisa ambalo mimi nilikuta. Mimi nishawahi kutapeliwa pale maeneo ya Mikocheni hapo. Kwa hiyo tukio ambalo mimi nilishambuliwa ndio nikalifanyia kazi. Kwa hiyo nikaa nimeliigiza. Baada ya kuliigiza na nikaa nimelivalia uhusika zaidi. Lakini mimi nikaigiza kama wale ndio wale matapeli sasa ambao walinishambulia. Kwa hiyo mimi ndio nikawa tapeli. Nikapata comments nyingi sana pale. Na comments kama unavyojua mtandao sasa hizi kazi zinafika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo zile comments nyingi ambazo zilikuwa zinapatikana pale, DM pia zikaanza kuja, mwingine ananiambia mimi kuna kisa changu bwana kilitokea, kilifanya 1 2 3, wapi, anaelezea. Mwingine comment pale, tena nikaanza kuzifanyia kazi za kwenye comment pale pale. Nikaanza kuchukua comment moja na shambulia.
Bado.
Comment moja na shambulia. Nikaona oh, that is kumbe hichi kitu kipo na watu mtaani. Na ukiangalia matukio yote ambayo mimi natengeneza ni matukio ambayo ni uhalisia, mengi yanatokea mtaani. Ni kutokana na content za mashabiki zangu wao. Yaani mimi nashirikiana na mashabiki zangu kutengeneza content.
Kutengeneza content.
Yaani unaweka wazi, mimi sio mtu wa kusema kwamba natunga sijui na no.
Mtu anaweza akakuandikia kitu pale kwenye comment.
Mimi nakifanyia kazi. Ninachokifanya mimi ni kuvaa uhalisia. Kama content inahitaji gari basi natafuta gari. Kama content inahitaji hospitali basi natafuta hospitali. Lakini content zote ni mimi na mashabiki zangu. Wao ndo wananiandikia kwenye DMs. Bwana, mimi nilipata kisanga kimoja sehemu fulani, nilifanywa hivi, nilifanywa hivi. Yule mtu alinishambulia vibaya mno. Basi unampa pole na basi kuwa makini, mjini shule. Ushakaribishwa mjini, lakini mimi pia naifanyia kazi ili wengine pia tuwasanue, kwa sababu utapeli sio kitu kizuri.
Kabisa. Sio kitu kizuri.
Unakuwa unarudisha nyuma maendeleo na vitu kama hivyo.
Mimi nikikuangalia ukiwa unacheza hizo character za utapeli, napata wazo la pili kwamba huyu jamaa anafundisha watu namna ya kutapeli.
Yeah.
Yaani mimi niangalia, manake kuna tapeli amekaa na yeye, ile content inamfundisha namna ya kutapeli badala ya kupeleka elimu ya kwamba watu waepukane na utapeli.
Aha. Yeah. Okay.
Wewe hiyo unaonaje?
Hiyo binafsi kitu kimoja ambacho watu wengi tungependa kukifahamu. Hata kwenye pombe wanasema hairuhusiwi kunywa mtu chini ya miaka 18.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia watumiaji wengi hasa ni akina nani. Kwenye upande wa mimi kufanya zile content, kuna mwingine Juma ukimwambia wewe, nikimsimulia mtu mimi nimetoka kutapeliwa hapa, anacheka, anakuwa na bonge la fala.
Kweli kabisa.
Ukimuelezea jinsi ambavyo umetapeliwa anaona kama ni jambo la kitoto sana. Maana kwamba da, yani Juma wewe, mtu anakuja tu chochoroni, umri wako huo, kipara ulicho nacho, unatapeliwa kizembe hivi.
Yaani wewe kwa umri wako. Sahihi.
Lakini kuna watu wengine wanasema action is better than words. Sio kama unipatia.
Uko sahihi.
Niko vizuri sana.
Na unajitahidi.
Yeah, niko vizuri shule.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo vitendo ni bora zaidi. Mtu akiona kwamba kile ambacho anakizungumzia Juma kwamba mimi nilitapeliwa hivi, mtu akaona kwamba kumbe udhaifu unakopo hapa, point inakopo hapa, utapeli unatokea 1 2 3, kwamba kumbe ni kamchezo kadogo tu ambako kametokea. Na kwa mfano wa content moja ambayo inawakumba sana mawakala. Mtu anaenda kwa kutoa hela kwa wakala, aidha anaenda kutuma hela, nishaipost nadhani, anakupa shilingi 60,000 uhesabu. Ukishahesabu shilingi 60,000, then anakwambia ngoja nimwasiliane na huyo mtu nijue anatumia namba gani. Kwa wakati anampigia yule mtu ili ajue anatumia namba gani, anakwambia huyo mtu simpati hewani, nirudishie hiyo fedha, nitarudi kufanyaje? Nitarudi akishakuwa hewani. Ukishamrudishia ile pesa anakuwa aondoki pale around, anageuka nyuma, anaweza kupunguza 30,000 akabaki na 30, akasema mtu yeshapatikana, mwekee namba hii hapa, anakurudishia ile hela. Sasa umakini, kwa sababu Watanzania wengi hatupendi kujitesa mara mbili mbili. Wewe ushahesabu hela, ushaona ni shilingi 60,000 na bado yuko nazo pale, kumbe kashachomoa pale na kupatia pale mzigo, unaweka ile hela na ile hela ambayo unakuja pale, mtu kashaondoka, umeweka shilingi 60,000 kwenye simu, umebaki na shilingi 30,000, mtu kaondoka na faida yake.
Na wewe ulimpa bado yuko nazo pale.
Lakini ukimuelezea mtu anaona hapana, mimi sielewi. Na wengine mpaka wanafukuzwa kazi, na wengine mpaka wanafikia hatua tunaona watu wanapata matukio makubwa sana.
Sahihi.
Mtu anaona ya nini mimi? Umeona mtu ameingiza hasara, anashindwa kurudisha hiyo fedha.
Kabisa.
Vitu kama hivyo.
Jerome ni nani?
Jerome ni rafiki yangu sana. Lakini watu hawamjui, lakini hata mwenyewe pia simfahamu. Mpaka leo ni Jerome sijaonana naye.
Jerome!
Tunawasiliana.
Mnawasiliana na Jerome tu.
Kila siku tunapigana simu. Sio kuona live Jerome. Yeye ni rafiki yangu mkubwa sana. Yeye sio kuona.
Ukiachana na kuigiza character ya kutapeli, identity yako nyingine ni ipi?
Yeah. Identity yangu mimi kwanza ni dress code. Yeah, dress code zangu mimi ukiziona tu mtu anajua oh, huyu ni Pengo Makeke.
Kaisha.
Yani the way ambavyo nimevaa na nini nimepoa. Yes, huyu ni Pengo Makeke.
Bwana, hii ni mkeka kabisa.
Hii ni mkeka kabisa. Yes, ni mkeka kabisa. Na mwezi wa Ramadhani wao watu na wakatia katia vipande wanapata jamvi la kufuturu kidogo.
Bwana, hongera sana. Hii nikiona najua mtu ameisha.
Yeah. Yeah, mtu ameisha vibaya mno.
Yeah. Na hebu tuangalie industry inavyokwenda.
Yes.
Ugumu uko wapi kwako hasa katika kutengeneza aina hii ya maudhui?
Ugumu ni pale ambapo watu wamenipokea kwenye upande wa content hizi za utapeli. Sasa kwenye content za utapeli watu wanapenda huko. Lakini nitakiwa sasa unapoposti jambo watu nitakiwa ni wajue kabisa kwamba kweli hapa Pengo kweli, yani hapa ni kuna mwanzo, kati na mwisho. Napozungumzia mwanzo, kati na mwisho namaanisha kwamba tukio lio linaeleweka, lakini pia finishing yake pia iwe inaeleweka. Yaani kwamba hata wewe Juma ukiangalia unasema hata mimi hapa ningepigwa. Kwa hiyo ugumu ni pale ambapo unakuwa unatakiwa uumize kichwa sana kumpa chakula mtazamaji ili aweze kukuelewa. Na kumbuka inatakiwa uendelee, hiyo ni continuity.
Sahihi. Yes.
Yaani inatakiwa uendelee, yaani vitu kama hivyo.
Uwe na consistency ya kuifanya hiyo.
Sasa mwaka mmoja na siku ngapi?
Ni kweli. Siku nyingi sana mzee.
Inatakiwa uende miaka 3, miaka 6 mpaka watu waendelee kukomaa na wewe. Kwa upande huo mimi ninachokifanya, nafanya sana research. Kwa naingia sana mtaani, kijiweni, bwana, kuna tukio gani ambalo lishawahi kutokea, mtu mmoja mmoja. Saa nyingine naingia kwenye account yangu ya TikTok, saa nyingine live napiga story na watu pale, bwana, hebu niambie wewe uko sehemu fulani ndio ushawahi kutokea kutapeliwa? Mtu anakueleza. Sababu vitu vingine hata mwenyewe sijui, kwa mtu akielezea inakuwa rahisi mimi kufanya kazi. Ndio maana mimi nashirikiana sana na mashabiki zangu.
Na mimi nitakwambia baadaye nilitaka kutapeliwa Mwanza wakati fulani, kwa nitakupa content hiyo.
Yeah. Aha. Asante sana.
Kuna watu ambao unaigiza nao, unawafuata, wengine sio hamfahamiani, lakini unawafuata ili waingie.
Yeah. Yes. Yes.
Unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kwenye upande wa hii karakta yangu mimi inahitaji kila siku ninabadilisha watu. Yaani sio mtu wale wale, yaani kwamba natakiwa uwe na muendelezo kwamba leo huyu ili uwe uhalisia kwamba huyu basi alishambuliwa hivi, kwamba hivi huyu alishambuliwa, kwa sababu mtu anaweza kutapeliwa kila siku.
Okay, sio uwe na watu wale wale.
Yaani sio kila siku eti Jumaa ametapeliwa.
Kabisa, watu wa uhalisia unapotea.
Tunakuwa na mvuto pia unakuwa unapotea kwa sababu unaona mbona huyu kila siku yuko naye yule yule. Kwa hiyo lazima unabadilisha watu, lakini kwenye kubadilisha watu pia kuna process. Mtu mwingine unaweza kufanya naye kazi hivi hivi, lazima uhakikishe kwamba naye anaenda kuvunja kamati. Vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Lakini kuna scene gani ulifanya na watu wakakuangusha, yani uliangalia ukasema ah, huyu mtu hajafanya ninavyotaka?
Yes. Kwenye uzuri wa hizi content ambazo nazifanya, mimi naweza kufanya na mtu ambaye ni hajui chochote. Naweza nikamchezesha vizuri kabisa kwa sababu ni kitu ambacho ni cha uhalisia. Kwa hiyo nimemwambia bwana, ashumu saizi hapo umetoka kuibiwa. Au otherwise pale unamchukia simu yake unaweka mfukoni ili achanganyikiwe. Mkishamaliza kushoot no unampa simu yake. Ili akili mkae sawa, ni achukue sasa ile uhalisia ule.
Sahihi.
Yeah.
Tutarudi kwenye content hapo.
Yes.
Wewe ni mtu wa wapi bwana?
Mimi ni mtu wa Mbeya, ila sio Mbeya.
Wewe ni mtu wa Mbeya lakini sio Mbeya.
Sio Mbeya. Yeah.
Hongera sana. Sehemu gani Mbeya?
Mbeya kuna sehemu moja hivi watu wanaipenda sana. Panaitwa Mafiati. Eneo la kushambulia, eneo la mashambulizi.
Eneo la mashambulizi.
Bwana, ukifika pale Mafiati majira ya usiku ndio sehemu ambayo ina taa za barabarani Mbeya nzima. Kwa watu wengi wanapenda kwenda pale kwa ajili ya kuangalia zile taa jinsi ambavyo zinawaka. Kuna taa ambayo inaruhusu magari ya kijani, kuna taa nyekundu, lakini pia kuna taa ya njano. Kwa hiyo ikiwaka ya kijani inatakiwa uende. Ikiwaka nyekundu basi baki nyumbani.
Utaisha.
Vibaya mno.
Ulikujaje mjini mzee?
Mimi mjini nilikuja kwa ajili ya kufanya photography na nilikuwa napiga picha, lakini pia nilikuwa na shughuli za uandishi, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa yaani ni hatari sana.
Picha unapiga vizuri kabisa.
Yaani ukiniletea kamera hapa, yaani nazijua kamera zote.
Acha bwana.
Yaani naweza nikapiga picha kama hata kama nimesinzia. Mambo ya ISO sijui aperture sijui nini, nashambulia vibaya mno.
Acha wasiara bwana.
Yaani mpaka leo.
Hongera sana. Kwa ulifanya kazi na watu gani baada ya kufika kwa ajili ya hizo kazi?
Nashukuru sana. Mimi nilikuja huku kwa ajili ya kufanya kazi na anko wangu, anaitwa Isa Michuzi.
Mzee Isa Michuzi huyo.
Isa Michuzi. Kwa kabisa kabisa.
Ni anko wako yule?
Fanya naye kazi, lakini pia na brother yangu Othman Michuzi ndo wao walinipa wazo, bwana hebu toka Mbeya huku.
Ah, okay. Ndio.
Maana Mbeya ukiangalia hata kwenye ramani iko chini huko.
Iko chini. Ndio.
Kwa hiyo ndio uangalie sasa kama huko chini ya ramani na Dar es Salaam kuna kila kitu. Kwa hiyo baada ya kutoka kule Mbeya nikaja huku nikapiga piga.
Mwaka gani hapa?
Hiyo ilikuwa ni 2000 na Nilikuja mara ya kwanza wakati mdogo mdogo 2018 19 hivi.
Mm. Ndio. Ndio.
No, 2017 16.
Ndio.
Baada ya kutoka pale nikarudi tena Mbeya. Nikawa sasa Mbeya kama ilivyo saizi inavyosimuka kwenye ile vumbi, ndio maisha jinsi yalivyokuwa.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Nikakimbia Mbeya nikaja Dar es Salaam. Nikaanza kupiga piga picha, nilipiga picha Coco Beach huko, nimechapa sana picha zile za bwana Kajuma buku picha moja hapa.
Mm. Buku picha.
Na kupiga chao na kusafishia mapema sana pale.
Ndio.
Nimepiga sana hizo, lakini pia nikaanza kupiga picha za studio.
Mm.
Nikafungua studio changu pale maeneo ya external, nikawa napiga picha nyumbani. Sasa changamoto ambayo nilikuwa naipata ya kupiga picha nyumbani, nilikuwa napata wateja wengi sana wa kike.
Wadada nyinyi wewe ndio ulikuwa unapiga sana picha wadada wakiwa nusu utupu.
Ehe. Hapana, yani kuna picha za kacha. Unajua picha za kacha?
Ah, za namna gani?
Picha za kacha ni picha za utamaduni. Kwa hiyo unapotaka kupiga picha za kacha, lazima mtu pia ang'ae, kwa lazima mpake mafuta na nini na vitu kama hivyo.
Eh, ndio. Mm.
Sasa kwenye kutoa hela pale ndio inakuwa changamoto.
Mm.
Ukishampiga mtu picha ya kacha, picha moja shilingi 3,000.
Mm.
Mtu kapiga picha 5, ana hela ya picha 2.
Ndio.
Anakwambia tunafanyaje fanyaje?
Eh. Tunashambulia shambulia vipi?
Anamwambia basi nenda nyumbani bwana, haina shida. Mimi nitachukua tu ile ya picha 2.
Ndio.
Basi naye anakuwa mkarimu kweli, anaondoka.
Mm.
Basi kwa nikaona ugumu wa ile kazi.
Mm.
Nikasema mambo yatakuwa shida. Nikaanza kujifunza picha za corporate kwenye event.
Ndio.
Kwa nilivyoona nimemaster kwenye corporate, nikaanza kufanya kazi za corporate.
Mm.
Yes.
Na ukawa unapata pesa.
Yaani vibaya mno.
Lakini ulivyorudi hapo anko wako alikusaidiaje ama yeye tu ulikuwa na alikupa
Unajua mimi katika watu ambao nawashukuru sana, anko wangu na brother yangu.
Mm. Ndio. Ndio.
Yaani ni watu ambao wao hawakupi, yaani hawakupi samaki, wanakupa ndoano.
Mm, mm.
Bwana, shika hii ndoano kavue samaki ili usiombe samaki. Kwa hiyo ukitaka kuvua samaki unaenda kuvua samaki. Mimi brother yangu alinisaidia kamera.
Ah, okay.
Kwa hiyo nipa kamera moja kazalisha kamera zingine, na mpaka nikaja nikafungua kampuni pia ambayo inahusika na mambo ya corporate event, na mpaka leo inafanya kazi.
Ah, okay.
Yeah, tunashambulia sana event mbalimbali.
Eh, hata mimi nikiwa na harusi yangu nini?
Yeah. Sasa kwenye harusi mara nyingi tunaona kama harusi zinasumbua kidogo kwa sababu ratiba zake ni ngumu sana.
Mm. Mm. Ni ngumu.
Unatakiwa asubuhi uanzie kanisani, utoke kanisani uende, ni nyingi sana.
Ndio. Hiyo ni process kidogo.
Yes.
Sasa ukaacha kwa nini uliacha sasa ukaacha tena kupiga picha?
Sio kama niliacha, ila nimesimama kwa hivyo kwa sasa hivi kwa sababu tu ya watu ambao mtu anaweza kwenda sehemu kapiga picha, mtu anamwambia wewe tapeli.
Mm. Mm.
Sasa image inakuwa inapotea kidogo.
Kweli eh? Eh, wewe tapeli wewe, inawezekana eh?
Wewe tapeli. Sasa mtu anakuambia, na mtu anakuambia baba kwa nia nzuri, lakini sasa mtu mwingine labda anakuwa hakufahamu.
Ndio.
Alafu unakuta bado ndo bosi. Wewe tapeli upo? Ah, jamaa tapeli sana. Mtu aliyekupa kazi ya kusikia huko. Na kazi yake bado hajampa.
Eh, hujawa anajua nishafanywa mashambulizi hapa.
Tutacancel.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa na kuwepo nafanya kazi lakini si front. Kwa na watu ambao wananisaidia.
Mm. Lakini kwenye hii kazi ambayo sasa hivi unafanya inakulipa?
Yes. Ipi sasa?
Hii ya kutapeli, hii ya kutengeneza content.
Kwenye kutengeneza maudhui.
Kutengeneza maudhui.
Sasa hicho cha maelezo Juma.
Eh, tuseme
Unaposema hii kazi ya kutapeli na kulipa.
hii ya kutengeneza maudhui inakulipa?
Of course, kwenye kutengeneza maudhui
Mm.
hakuja kumtupa mtu siku zote.
Yeah.
Kutengeneza, ndio maana nasema uthubutu ni kila kitu.
Sure.
Kwa sababu unabadilisha maisha ya mtu kutokana na kuthubutu kwako. Mimi nilikuwa nafanya hizo content, yani wakati mara kwanza nilikuwa nafanya maigizo.
Mm.
Unaigiza igiza nini na vitu kama hivyo. Nilisha kuimba imba sana pia, na baadhi ya nyimbo pia nilisha kuweka kwenye, nilisha kuposti TBT yangu moja.
Mm.
Nilikuwa naimba hip hop zamani. Kwa hiyo baada ya kuanza kuona maisha yenyewe yanasumbua, nikaona sasa ni focus kwanza kwenye maisha, then nikishajitengeneza ndio nianze kufanya kazi.
Mm. Mm.
Unajua hamna kitu kibaya kama ufanye kazi kwa kumtegemea mtu. Kwamba nataka kwenda location nimpigie mtu simu, bwana nataka kwenda location nisaidie kiasi fulani. Hiyo ni mbaya sana.
Mm. Mm.
Kwa mimi hicho kitu kwangu nikakiua kwanza hicho. Nikakiua kutengeneza misingi. Unafanya sanaa na unafanya na kazi pia. Ndio hicho kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukifanya.
Ambao ndo kazi yako sasa hii nyingine hii ya corporate, okay, ambao vijana wapo kidogo wanashambulia.
Yes, ile corporate na nini? Yes, ile wanashambulia. Kwani kazi yote sisi haikwami. Kwa sababu chochote kitu kinaweza kupatikana na maisha yakaendelea. Kwa hiyo unaongeza sasa kitu kingine ambacho ni upande wa content.
Mm.
Kuna fursa nyingi sana kwenye content. Kuna matangazo, lakini pia Facebook wanafanya vizuri, kwenye malipo wanalipa vizuri. Tunaweka wazi kwa sababu ili vijana pia wenyewe wachukulie fursa.
Sahihi. Facebook kidogo kule mnapata chochote kitu.
Facebook sasa sijajua, ila nasikia, lakini sijajua, ila Facebook wanalipa. Yeah. TikTok pia wanalipa. YouTube pia wanalipa.
Sure.
Instagram na Facebook ni mtu mmoja, ni Meta.
Ndio. Ndio.
Yes. Kwa hiyo ukifanya vizuri kwenye hizo platform, watu wanatengeneza maisha, watu wanajenga manyumba, watu wananunua magari makali.
Lakini wewe kwenye kutengeneza content kuna faida umeanza kupata ukiachana tu na followers na watu kuview, kuangalia content zako?
Faida ipo, kwa sababu faida hata kama unauza yani umejumua kitu cha milioni 1 ukauza milioni 1 na 100, 100 ni faida, 100 ni faida.
Ile mia faida.
Kwa hata kama ni kidogo ni faida.
Ndio.
Faida ipo inapatikana. Yes.
Matangazo unapata kidogo pia.
Matangazo unapata.
Wakati gani ulifurahi kidogo kuona hii kazi yangu, hii aina ya content ninayotengeneza kumbe inaweza ikanipeleka sehemu?
Yes.
Ni wakati gani na ilikuwa ni issue gani?
Na unajua mimi binafsi kwenye hizi content mimi ninachofurahi ni kwamba nafanya kitu kwa sababu hii ni kazi kama ni kazi ya jamii pia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nafanya kitu ambacho ni kuwafumbua watu.
Kuelimisha. Ndio.
Unajua watu wengi sana wanatapeliwa. Juma nikianza kiingia mtaani, yaani ninavyoongea na wewe saizi hapa mtu kutapeliwa.
Ndio.
Kwa sababu utapeli ni mwingi, unatapeli wa aina nyingi sana.
Ni kweli.
Na ndio maana mimi najitahidi sana kutengeneza mbinu, yaani kutoa zile mbinu ambazo watu wanazinalii. Nikiona hichi kitu cha tofauti na kifanyia kazi ili watu wawe alert mapema sana, wajue kwamba kuna kitu 1 2 3. Kwa kwenye upande wa kusema kwamba ni content ipi ambayo yani imenifanya nisogee kidogo. Of course kuna madili ambayo yanakuja mengine. Unafanya kazi na watu, makampuni na nini na vitu kama hivyo, maisha yanaendelea. Lakini pia kuna kazi nyingine ambazo kuna nyimbo kubwa za wasanii kubwa tu ambazo zingine bado hazijatoka. Nishafanya project. Kwa hiyo watu wasubiri.
Umeonekana kwenye hizo video.
Yeah, sio nimeonekana, yani nimefanya collaboration. Yes.
Bwana una kazi nyingi bwana.
Sana.
Hongera sana.
Na kitu ambacho watu natakiwa wajue kwenye tasnia, hakuhitaji ukongwe kwa sasa hivi. Yani ukileta ukongwe basi umeisha vibaya mno Juma.
Umeshambuliwa sana.
Wadogo wanashambulia sana. Yani usipoposti sasa hizi watu kuposti video ya 8.
Unatakiwa uposti.
Enda hiyo wachie kazi. Enda hiyo wachie kazi.
Na internet itakupokea tu.
Internet itakupokea na mtandao haujai mtupa mtu. Mtandao haujai mtupa mtu. Yani uendapo ukifanya kitu kizuri unaondoka.
Una plan gani kwenye hizi content unazotengeneza? Kuna pengine umewaza muda fulani nitabadilika.
Yeah.
No, muda fulani nitaendelea, nitastick tu hapa hapa, lakini nitaendelea kuzalisha zaidi content ya namna hii.
Plan yangu ni kuzalisha content bora zaidi na kuendelea kuzalisha content za namna hii, lakini pia kuongeza content. Content ambayo nafikiria kuiongeza ni content ya masuala ya utalii. Ni kitu ambacho kwa upande wetu naona kama akijawa vile Kwa mimi ninafanya, lakini mimi ninafanya professional zaidi.
Hakijapewa kipaumbele sana.
Naingia site, yani chaka tu chaka, yani unaingia sehemu moja unaishambulia. Jamani, hii sehemu fulani ni sehemu fulani ipo hivi. Pia ni fursa kwa wageni ambao wako nchi za nje kuingia katika nchi yetu kuweza kuangalia vile vivutio ambavyo vipo katika nchi yetu.
Zamani tulikuwa tunawaangalia wachekeshaji hata hao waliokuwa wanakuja na maudhui kama ya kwako kwenye TV.
Yes, yes, yes.
Lakini sasa hivi imerahisishwa, YouTube si unayo, ukiachana na Instagram kuweka unayo, unaweka pia.
Yes, yes, yes. YouTube ninayo. Yes. Yeah.
Lakini vipi kuweka maudhui hata kwenye TV ili kuwafikia Watanzania wengi zaidi walioko vijijini na watumii mitandao ya Instagram na kadhalika?
Yeah.
Una plani yoyote?
Plani ya kwenda kwenye upande wa TV. Unajua kwenye upande wa TV shida inakuja ni moja.
Ndio.
Kwa sababu pale inatakiwa ukipewa vipindi mfano kwa wiki inatakiwa ulete kazi. Sasa sisi wengine tushazoea, unajua kujiajiri bwana, la sasa ndio utamu wa kujiajiri.
Kukimbizana. Ndio.
Utamu wa kujiajiri ni kwamba leo hata kama unaumwa unaweza usifanye kazi.
Ndio.
Unaweza ukalala ukapiga panado zako hata 50, maisha yakaendelea. Panado 50. Sio mbaya kulingana na ugonjwa wako. Umeona? Kwa hiyo vipindi unaweza kupeleka, lakini sasa shida ni kwamba ile consistency.
Ndio. Ndio unakuwa na mashaka nayo kidogo.
Kwamba mwende kwamba bwana ndio uende Handeni, ndio uende sio wapi, ndio sio uende wapi. Kuna gharama za uendeshaji. Kwa sababu kule unakuwa unatakiwa na timu. Sasa siku umeenda kule ukikwama, uzuri wa mitandao ni kwamba ukifanya jambo umekwama kidogo kifedha, unatulia, unakusanya nguvu tena, unafanya tena.
Unafanya tena.
Lakini kama sponsors wakipatikana, Ni rahisi sana kufanya.
Ni rahisi kutengeneza.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya mfuko.
Kabisa. Na content zako wakati mwingine zinakuwa ndefu na Watanzania unajua wanachoka kuangalia kitu kirefu.
Yes. Yes.
Hicho umewahi kukifikiria?
Ya, nimewahi kufikiria, lakini pia mimi huwa napenda kumwambia mtu kwa sababu mimi content zangu zimebeba elimu kubwa sana. Kwa hiyo ukiona content ni ndefu, ujue ni kwamba nahitaji mtu aelewe. Unajua sio rahisi. Yaani content ninazofanya mimi ni tofauti sana na watu wengine. Kwa sababu ni content ambazo zinahitaji sana mtu aelewe ili aweze kuchanganua kwamba namna gani aweze. Ndio maana nikiangalia content, kwa mfano nikipost content ya dakika 9, huwa naangalia kwenye Instagram pale, naangalia kwenye ambao wameview, unakuta ni almost 90, 90%.
Muda wa watu wameview.
Kwa hiyo mtu ambaye ameangalia mpaka mwisho.
Angalia mpaka mwisho.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu ambacho kuna video ambazo ni ndefu, kuna video ambazo ni fupi, maudhui yanakuwa hayafanani. Kuna utapeli mwingine mtu ndio mtu ukae yani unaangalia kabisa kwamba da kweli. Sasa ukitaka kitu kifupi utapata, lakini utashambuliwa.
Kabisa. Utapata lakini utashambuliwa.
Usipokuwa makini, kwa sababu lazima uwe makini ili uweze kuelewa. Na ili uelewe kuna mwanzo, kati na mwisho.
Unaishi wapi mzee?
Mimi naishi Masaki.
Sio Gongo la Mboto, maana huko ndo kuna matapeli sana.
Masaki.
Huko Masaki.
Kumradhi, Masaki.
Kuna Dar es Salaam hapa.
Niko na ndugu zangu huko akina nani matajiri kina Jerome.
Kina Jerome, muite basi.
Jerome kanini yaka?
Unafanyaje fanyaje?
Mnafanya mnapata wapi hela madogo?
Eh?
Nimekuja tangu miaka ya 90 hapa. Sina nyumba, sina hela. Ila dogo amekuja mwaka jana kutoka mkoani ana hela.
Anafanyaje fanyaje?
Anafanyaje fanyaje?
Kuna wakongwe ambao wako kwenye game.
Yeah. Yes.
Of course umesema internet haihitaji sasa hivi, hakuna uhitaji utengeneze.
Yani yes.
Lakini vipi mnapokuwa kushirikiana?
Yes.
Pengine tangu umeanza kazi zako unapokea simu za watu ambao wamekuwepo muda mrefu kwenye game, imewahi kutokea na mnaongelea nini?
Yes. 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 Mara nyingi mimi nafanya kazi kwa mfano kama Masele nimefanya naye kazi.
Yes.
Masele ni mtu ambaye mimi namwangalia niko shule.
Ni siku nyingi. Sahihi.
Lakini si mmoja tumefanya kazi. Issue kubwa ni kushirikiana. Unajua hizi kazi kuna kesho na kesho kutwa. Unaweza kujiona leo uko sehemu fulani lakini hujui kesho yako inakuwaje.
Sahihi.
Na mtandao ndo kama nilivyokuambia, yani mtandao uko ulipuka, tuna kitu kipi. Yani shangaa saizi hapa Juma anakuja mtu, yani mwenyewe tunabidi uwe shabiki yake. Kwa sababu kweli anakimbiza.
Sahihi. Sahihi.
Na hapa huu moto siuwezi. Inabidi nitulie. Kwa hiyo watu ni wengi na mimi nawasiliana na mtu yoyote. Na uzuri wake ni kwamba mimi nafanya kazi. Nafanya kazi na mtu yoyote yani.
Sahihi.
Yaani mtu yoyote ambaye naona kabisa ana nia ya kufanya kazi nafanya naye kazi. Ila kuna wale ambao wanakuambia mimi naomba tufanye kazi na wewe nipate followers. Wasifanye nao kazi. Kwa sababu huyu mtu anakuwa hana nia. Na kwenye sanaa kuna vitu vitatu.
Ana nia.
Kuna mwingine anafanya sanaa kwa ajili ya malengo, mwingine anafanya sanaa ili aonekane apate vishambulio.
Sahihi, sahihi, sahihi. Sahihi.
Vitu kama hivyo.
Kwa sasa hivi nani unatamani kufanya naye kazi hata content yoyote? Msanii gani ama yupi ambaye unamwona sema huyu siku tukiketi tutafanya kitu hatari sana?
Kwa Tanzania au nje ya Tanzania?
Yes, Tanzania. Wewe nje gani wewe?
Tanzania. Nje wapo, mimi wanatafuta na DM nyingi sana hayo.
Za nje?
Ai.
Tuanzie ndani sasa.
Ndani mtu ambaye anatamani kufanya naye kazi, of course watu wote, mimi yani watu wote natamani kufanya nao kazi. Na niko tayari kufanya kazi na watu wote kwa sababu unaonyesha ushirikiano.
Nani unamkubali msanii yupi kwenye aina ya content unazotengeneza au hata zingine, lakini unapenda unakubali kazi yake?
Anko Zala nakubali anayofanya.
Anko Nzala eh?
Yes, Anko Zala anashambulia sana. Sio anafanya fanya kidogo.
Alafu yule mtoto anafanyaje fanyaje yule Nzala yule?
Yeah. Sio mtoto atakupiga.
Mtu mzima yule.
Aha.
Alafu kale kajamaa kanafanyaje fanyaje mpaka kanaingia kwa wakubwa. Lakini niliona pia mlifanya kuna na vitu mmefanya naye pia eh?
Kanashambulia vibaya mno. Yes, yeah, kuna vitu ambavyo nafanya navyo, alafu ni mtu ambaye tunashirikiana, ni mtu ambaye pia tunashauriana vitu vingi na anapeana support. Of course anafanya kitu kizuri, ndio maana ukiangalia namba zake hazidanganyi.
Sahihi.
Ukiangalia namba zake pale unasema ah, kweli. Na ni mtu ambaye hata kwenye swala zima la mtandao mafanikio anayoyapata na sisi wengine tunajifunzia huko.
Sahihi. Kuna vijana ambao wanakutazama, wanapenda content zako, wengine wanatamani kufanya na wewe kama hivyo, wengine wanawaza kuja kuanza kutengeneza content.
Yes. Yes.
Ni kitu gani tunapaswa, message gani tunapaswa kuambia vijana ambao wanataka kuja kwenye internet kutengeneza content?
Cha msingi ni kuzingatia ubunifu. Unajua ubunifu ndio kila kitu. Yaani the way ambavyo unakuja na ubunifu na vitu kama hivyo. Mimi nimeona kuna vijana kama wanne mpaka sasa hivi wanafanya content kwa kutumia jina langu. Mwingine anajiita Young Pengo Makeke, mwingine anajiita Makeke fan, wako wengi na wanafanya kazi na akaunti zao zinaondoka. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakitaka. Kwa hiyo unapoona fursa iko sehemu fulani, fanya. Mtandao mtupi mtu. Yaani hizo copy tu ni kuonesha TikTok namba zao nakimbiza vibaya. Yaani nakaachia video hapa viewers 500,000, 600,000, huyo copy.
Kabisa.
Na wanashambulia na walinitesa sana kwenye TikTok. Walinisumbua vibaya mno. Hiyo TikTok bwana iko hivi, ukipost video, yani kama umepost video labda Instagram, umetangulia kupost Instagram, alafu ukasema uje kupost TikTok baadaye baada ya kupost Instagram. Kwa wanachokifanya wana download chap, wanapeleka TikTok. Na wakishaipeleka TikTok, TikTok wanaangalia ile video ya kwanza, nani wa kwanza kupost. Kwa hata kama video ni ya kwako Juma, ila imetanguliwa kupost na mtu mwingine, inakuwa sio ya kwako.
Mashambulizi ya sio ya kwako.
Haitatembea hiyo video mpaka ulie.
Okay.
Haitembei.
Bwana sijajua hiyo.
Hiyo chukua. Kwa hiyo kama unataka kupost video zako kama una TikTok, anzia TikTok.
Okay. Anzia TikTok.
Hiyo ni kodi.
Hebu vua hiyo kofia kidogo.
Mtaisha huko ndani.
Dakika moja tu.
Nitawashambulia vibaya mno.
Ah, bwana wewe ni tapeli.
Kanini haka jamani? Au mmechukia?
Mbona kichwa ni cha kitapeli kabisa kaka?
Hichi ni kichwa fulani ambacho kwanza kabisa nilifanywa surgery kwa sababu ya kichwa kilipungua.
Ya nini?
Mara ya kwanza kilikuwa na, yani kilikuwa na kama nini tuseme, kuna mkate mmoja ukienda Zanzibar unaitwa boflo.
Acha bwana. Yaani kichwa kilikuwa kikubwa. Sasa mbona usemi kama ulikuwa na kichwa kikubwa?
Sasa si ndio nasema?
Ndio.
Ila kingua vile vile sasa ningesema sasa jamani namba yangu. Mshambulie.
Ah, wakakufanyia surgery ukiwa mdogo.
Hii si nadhani nilivyolala nikalala asubuhi nikaamka.
Baba zikofia mzee. Hapo wewe una miaka mingapi?
Mimi mdogo sana, mimi Gen Z ujue. Gen Z unaanzia miaka mingapi? 2000. 2000 maka ngapi? Mimi Gen Z. 2001. 2001.
Kunywa maji bwana.
Na juzi nilisema kwamba kwa wale watoto ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 2000 mpaka leo hii ninavyoongea hawajafikisha siku 10,000 za kukaa duniani.
Tuone hivi. Kanini haka?
Kanafanya nini haka? Hii ni Black Mamba. Ikivaliwa hii basi unajua uko salama. Yaani ukiona hii imevaliwa hiyo, imevaliwa na hii koti yenye nyota, au uko salama.
Uko salama?
Ni rafiki yako sana Pengo Makeke. Lakini
Unafanyaje fanyaje mpaka yebo yebo anakuwa na macho hivi?
hatari sana. Kanini haka jamani? Kanafanya fanyaje haka?
Ah, hivi ukipiga usalama ni wa kutosha.
Usalama wa kutosha. Ukiona nimepiga ibwebo nyeusi na ili koti lenye nyota, basi ujue usalama ni mzito. Usalama wa kutosha.
Lakini nikiona nini?
Yeboyebo ya kijani. Ai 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 ai.
Na nini kingine muda huo?
Na koti lingine ambalo halina nyota. Hilo ni mashambulizi.
Kwa kwenda mbele.
Ya, lazima waishi.
Nilipenda sana content yako na yule mama.
Yes.
Kuna mama mmoja alikuwa alipokea sana masementi si manini nini.
Yeah. Aha, okay, yeah.
Ulimliza vibaya sana.
Alilisha vibaya mno. Sasa ndio vitu kama vile vitu viko mtaani kweli.
Sahihi.
Umeona? Na ukiangalia sasa kama yule mama, ndio maana nasema sasa kwa vijana wote walishambuliwa vibaya mno.
Ulimpiga mama mpaka wale waliokusaidia kubeba.
Sasa wale wote wale kwenye mtandao hawapo. Yule mama hata Instagram haijui wala Facebook haijui.
Ulimpa kiasi gani?
Alishambulia pesa nyingi sana.
Yule mama Alifanya vizuri pia lakini.
Vibaya mno. Alifanya vizuri sana. Na pia ni moja kati ya watu ambao ni majirani zangu upande kule nakokaa.
Ah, okay.
Kwa hiyo kia nikienda nikutana naye lazima ashambulie sana. Ni mtu ambaye anapenda sana mvinyo. Kwa hiyo anashambulia sana.
Okay. Na wewe umeoa tayari?
Sidhani.
Una uhakika in fact.
Sikumbuki.
Manake bado.
Bado sana. Yeah, na bado sijampata ambaye anaweza kufanya hilo tukio.
Na hata
Hilo tukio ni tukio la ndoa bado ya.
Sasa kwa utapeli pia itakuwa kwa sababu watu wataamini wewe ni tapeli hata kwenye mapenzi.
Kwa maana wanahisi kama anaweza kumtapeli.
Kuwa makini sana.
Kwa sasa pale unamtapeliji.
Wanawake wanakuangalia. Si unataka kumuoa kumbe una mpango wa kumwacha. Hilo nalo liangalie.
Kuachwa ni jambo kuachwa ni sunna. Unajua tena hasa kipindi hiki.
Kuachwa ni sunna.
Watu wanalia vibaya.
Lakini huko kwenye mahusiano ya kawaida na mwanamke
Kwenye mahusiano gani? Hapana, mimi sina mahusiano na mtu yeyote. Niko mwenyewe na enjoy kuwa mwenyewe.
haupigi vitu?
Hapana. Au vitu gani hivyo?
Ai bwana.
Mimi situmii pombe, sivuti sigara. Wanawake hapana, mimi nafanya kazi sana.
Shambulia sana kazi.
Wewe unashambulia sana kazi.
Kazi. Otherwise labda ujishambulie.
Na hujawahi kupata hata mtoto, yani kuwa na mtoto hujaoa lakini hata kuona mtoto huko Mbeya?
Mtoto yupo.
Ah, yupo eh?
Lazima utest mambo kidogo.
Wapi? Yuko wapi?
Mtoto yupo Tanzania hii.
Wapi, Mbeya ama Dar es Salaam?
Sasa hiyo lakini Mbeya hii. Hivi ni Mbeya?
Yuko Mbeya. Miaka mingapi?
Yuko Mbeya. Ana miaka 3.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ah, baba nani sasa?
Acha mambo. Juma mwa shida yako unataka nikoseshe watu. Shida nini?
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi nashabikia timu ambayo inafanya vizuri. Sana sana Taifa Stars.
Ah, wewe sio Simba wala Yanga.
Yeah. Mimi sina utimu.
Ila ni Taifa Stars.
Sina utimu kwa sababu mimi sipendi kugawa mashabiki. Na naumia sana. Unajua mashabiki wa hizi timu wana matusi sana.
Ni kweli.
Kwanza wakushambulia vibaya mno ambao ukasahau content zote. Kwa sasa kujipa stress.
Wana mashambulizi Ulaya ni timu gani unashabikia?
Sana sana sana. Mimi unajua bahati nzuri mimi sio mpenzi wa mpira. Ila nashabikia PSG.
Ah, PSG. Unaona mashambulizi yako hayo. Kuwa makini sana. Otherwise, bado wasanii wengi wanalalamikia sana kazi kwamba haziwalipi.
Yeah. Yes. Yeah.
Ya, hata ikija haya mambo watataka walipe kodi, watu wanakuambia no, tunatengeneza content bado haitulipi.
Yeah. Yes.
Na hii nikiangalia Tanzania ni tofauti na nchi zingine.
Yes. Yes.
Ukienda Kenya, TikTok inawalipa watu sana, watu wakifanya lives, wakifanya nini.
Yeah. Yeah.
Lakini Tanzania mitandao yetu watu wana followers, watu wana views, lakini kija kwenye mapato ni tofauti kabisa.
Na hicho ni kitu ambacho watu wengi ningependa kukifahamu. Kwa mfano kama TikTok, ulipaji wake kwa TikTok kwa sasa hivi kwa Tanzania ni ukiingia live. Ukiingia live ndo unaanza kuziona sasa zile dola. Na dola zile ni kwa sababu ya zile point, ni gift. Kwa hiyo ni hela ambazo unatumiwa na watu.
Ni gift ndiye.
Kwa hiyo lazima uwe una asili ya kuombaomba kidogo.
Na ambayo sio kazi nyepesi pia hiyo.
Kwa hiyo unaweza ikapasuka ukachungulia na dola 2 umeanza alfajiri.
Hujalala usiku.
Kwa sababu hivi point vinavyoingia vinakuchanganya. Ukija kuviangalia kuvijumlisha unakuta dola 2.
Dola moja.
Kwa hiyo of course malipo yake ni madogo na sijajua ni kwa nini, lakini kuna nchi zingine ambazo pia nadhani TikTok inafanya vizuri, inalipa hadi kwa viewers. Sijajua, lakini nice lakini lakini ingekuwa inalipa kwa viewers, watu wengi sana wangekuwa wana maisha mazuri.
Ndio.
Kwa sababu hata mfumo wa TikTok ambao wanalipa, hawalipi katika mifumo ya kibenki wala sijui mitandao ya simu. Kuna ile huduma ya nini, PayPal sijui nini, EOS ndio wanalipa kupitia hiyo.
PayPal.
Kwa hiyo kama wewe umeingiziwa hela ukiwa Tanzania, ina maana wasiliana na mtu ambaye yuko nje ya Tanzania na kutolea hizo hela. Sasa mimi nawasiliana na nani tena?
Hiyo ni process. Pesa yako ya kubwa ambayo umewahi kushika kupitia sanaa hii ya maudhui hayo unayotengeneza ilikuwa ni lini na kiasi gani?
Kitita unazungumzia?
Yes.
Mimi Juma, unajua kwenye hela mimi sio mgeni. Kwa sababu unajua kuna zile up and down, na hela saa nyingine zinakuwa ni kama hela za ulisi.
Ndio.
Hela ya ulisi saa nyingine zakapita tu kwa sababu kuna kuwa na hela na kuna kumiliki hela.
Ndio.
Kuwa na hela ni kwamba hela inapitia kwako. Mmeuza nyumba, mmegawana milioni 300 300. Baada ya wiki unajikuta na 5,000.
Ndio.
Unaenda kutoa 5,000 benki inagoma kutoka. Kwa hiyo si yani mimi hivyo, yani vimiamala saa nyingine vinapita. Saa nyingine umeshika hii hela kabisa, unajua sasa unaenda nyumbani kuiweka. Lakini ukiwa njiani kabla ya kufika nyumbani hela imeshaisha.
Okay.
Yeah.
Na followers wako ni watu wa aina gani?
Yeah.
Kwa study baada ya kuwa wamekufuata, wewe unaona ni watu wa aina gani?
Lika lote. Ya lika lote kwa sababu na pia sasa hadi watoto wananifuatilia, watoto wadogo kabisa kwa sababu ya YouTube. Sasa hiyo YouTube unasema mitandao pia imekuwa mtu nyumbani kwake haba na wifi, kwa anaweka YouTube wanaangalia na vitu kama hivyo, kwa na familia pia wanaangalia, watu wazima, vijana wengi sana.
Ndio.
Vijana ni wengi sana, lakini pia na watu wazima wengi sana. Ma CEO, yaani kuna mabosi wa makampuni. Mimi naenda sehemu, yani unakuta mzee anakuambia kanini haka?
Nini hao unajua wewe nina watu wanafuatilia.
Mzee kweli. Na ukiangalia sasa age yake ile na vile vitu ambavyo mimi navifanyaga, sababu saa nyingine mwenyewe najiangalia, anasema hivi kweli ni mimi? Lakini sasa nikashangaa yule mzee anasema vitu kama hiyo, anajua kweli. Kwa hiyo ni lika lote naweza nikasema kwa namna hiyo. Yes.
Na umaarufu wako sasa hivi ukoje? Unajipimaje? Unajionaje?
Ukitaka kujipima ni rahisi sana. Unavaa tu nguo yako, unatembea tu. Mimi nilipoanza kujipima, Nilifanyaga tukio tu nikavaa tu nguo zangu. Nikasema leo natembea kwa mguu kutoka sehemu nayokaa kama yani mpaka kwenye kona ya mwisho kabisa kule. Nisipoitwa na watu hata 10 basi sifanye vizuri. Lakini bahati nzuri niliitwa na watu zaidi ya 21. Kwa hiyo hapo ndo kipimo kizuri. Kipimo kingine nikasema ngoja niende nyumbani Mbeya, ndo nikafanya ile tour ya kwenda Mbeya.
Kwa okay, unakumbuka.
Nikasema nikienda Mbeya nikiwa napita, kwa sababu nikienda napita, kwa mfano nikiwa natokea pale Mbeya mjini naelekea kule maeneo ya Kyela, sio mpaka Matema mpaka sio wapi. Kwa vile vituo ambavyo vya daladala vikubwa vya sehemu zile, nashuka, nikishuka pale unaangalia sasa kweli watu wanaangalia. Kuna mama mpaka pale kuja nikawa nasaidia kuuza ndizi. Pengo hivyo. Unaona kila sehemu unaenda. Nimeenda Mbozi kule nimetangaza, nilikuwa sababu nilikuwa naingia kwenye live TikTok. Bwana Mlo, nitakuwa Mlo baada ya dakika 5. Unafika Mlo baada ya dakika 5 watu wamejaa pale. Wengine wamenichora picha, wengine wameleta zawadi.
Wanakusubiri pale.
Nilikuwa napokea zawadi nyingi sana. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unajipima kupitia hivyo.
Unajipima na unaona kabisa ukuaji wako.
Yes. Na unaangalia pia messages unazozipata. Mimi namba yangu nimeweka pale kwenye mtandao.
Kwenye mtandao ambao hata mimi
Hizi ni message ambazo zinaingia mpaka sasa hizi. Na message ngapi hapo?
naona nyingi kabisa.
Message zaidi ya 1000 mia ngapi sijui? 1100.
500.
Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho najipima pia. Kwamba je, watu wanakufuatilia?
Sahihi kabisa.
Yes. Kwa hiyo watu wanaangalia na ni kwamba ni ndani na nje kwa sasa hivi. Kuna nchi nyingi ambazo zinasikia Kiswahili na Kiswahili kinafanya vizuri. Kwa mfano kama Kongo, mashabiki wangu wengi sana kwa Kongo. Kuna mashabiki wangu wengi sana kwa Kenya. Mashabiki zangu wengi sana wako Uganda.
Yeah.
Kote huko wanashambulia. Mpaka Oman.
Hongera sana.
Wafanyakazi wale wa mambo yetu.
Yeah. Na ushawahi kupokea simu ya kiongozi yeyote? Kuna viongozi wa kawaida wa serikali na kadhalika wakiwa wanahitaji kufanya kazi nayo, lakini hata kukupongeza ishawahi kukutokea?
Yeah. Wengi wananipigia, wengi. Na kuna wengine ambao pia kuna brother yangu yeye ni mbunge. Yes, mbunge wa jimbo la Lupa Chunya, anaitwa Masache Kasaka.
Ndio.
Ni mmoja kati ya watu ambao wananipongeza na wanapenda the way ambao wanafanya na misemo ile pia wanashambulia sana. Viongozi wengi na pia wao ni viongozi wengi wana appreciate.
Unapenda kula chakula gani mzee?
Mimi wali.
Kwa nini?
Kwa sababu wali uliwa, mchele uchelewa, mpunga upungua. Ukitaka kugombana na watu kwenye shughuli, pika ugali.
Mbeya hiyo. Ubwabwa usiwepo kwenye shughuli.
Hata msiba saizi usiweke wali.
Usiweke ubwabwa.
Itabaki familia.
Utagombana na watu.
Kwa sababu wali hata watoto tushaona sasa hizi, ili mtoto arudi nyumbani aone mchele uko pale.
Sahihi kabisa.
Unapepetwa pale basi hawezi kutoka, hawezi kwenda mbali.
Kwenye simu ukiachana na kazi zako ni kitu gani ambacho kinakuchukulia muda kwenda kuangalia?
Yes. Unajua mtandao bwana, tena sasa hizi ile mitandao imekuwa ya kijinga sana. Unaweza ukaingia TikTok ukatoka, ukaingia Instagram ukatoka. Yaani mitandao, yani unajua una focus kabisa sasa hizi kama sasa hizi ngoja nimpigie Juma. Lakini unakwenda sasa kwenye namba yake kumpigia Juma, unakuta kidole kimeenda TikTok. Na ukishaingia TikTok kuna mambo mengi sana. Yaani unaweza ukajikuta tu umepoteza masaa 3 kwenye TikTok.
Unaangalia tu vitu.
Unaangalia vitu vya hapa na pale.
Lakini vitu gani unapenda kuangalia? Yaani kuna vitu mtu hapendi kuangalia kabisa, hivyo anavipita.
Mimi napenda kuangalia vitu ambavyo havijawahi kuangaliwa ili nijifunze. Nijifunze, napenda sana kujifunza vitu vipya. Kama ni mtu na napenda kuangalia vitu kama hivyo.
Na Google unaingiaga Google.
Google unaingia.
Una search nini kwenye Google?
Kwenye Google vitabu.
Vitabu vya aina gani?
Juma. Mimi siwashagi VPN bwana.
Nyie ndo watu wa VPN. Nichukue Google yako nibonyeze pale nione vitu historia yako uliofungua.
Hamna. Yaani mimi hivyo vitu bwana. Yeah, kuna kipindi of course lazima unajua ili uepukane na vile vitu. Cha kwanza kabisa ndio uwe busy. Lakini la pili usikae peke yako. Kwa sababu ukikaa peke yako utaingia TikTok umetoka. Umeingia Instagram umetoka. Umeingia si YouTube kote una bando lipo tu. Nitakuangalia. Yani nini?
Kanini haka?
Kanafanya nini haka?
Mara yako ya mwisho kufurahi zaidi.
Mara yangu ya mwisho kufurahi zaidi.
Lini umefurahi zaidi?
I say
Na ilikuwa ni nini?
sikumbuki kwa sababu wanasema mapenzi ndio yanaleta furaha. Ila mimi si furahi kwenye mapenzi.
Okay.
Na kitu gani kimewahi kukutokea kwenye maisha tu ya kawaida ambacho pia aidha hakikuwa kizuri lakini huwezi kukisahau, hakiwezi kutoka kichwani mwako?
Kitu ambacho mimi siwezi kukisahau ni, unajua kwenye mahusiano bana, mimi nishai zamani kwenye mahusiano. Ndio maana sitaki kabisa kama mahusiano. Haya mahusiano haya yalileta shida sana. Nilikuwa na Mnyakyusa mmoja hivi huyo, alinishambulia vibaya sana.
Ulifanyaje? Ulifanyaje? Alikushambulia?
Vibaya mno.
Alifanyaje?
Nilikuwa naye kwenye mahusiano. Wakati tunaanza kabisa mahusiano na yeye. Ile mwezi wa kwanza ule. Unajua nilikuwa nakaa naye pika pakua kabisa, tuko ndani. Umeona? Na alikuwa anasoma, mimi pia, yaani yeye anaenda chuo, mimi naenda kazini.
Maanake na mnakaa ndani kinyume na utaratibu.
Na tunakaa wote nyumba moja. Yaani kinyume na sheria. Sheria inatakiwa ifuate mkondo wake.
Ndio.
Lakini nyumbani kwao walikuwa hawafahamu. Lakini of course unajua haya maisha yapo.
Ndio.
Ya lazima mtu uangalie. Unajua tena.
Ndio.
Yes, unajipa tu uzito na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati nakaa naye, kuna siku nilipigwa simu. Yeye mimi ni mmoja nyumbani.
Ndio.
Mimi niko ofisini. Napigwa simu na mtu.
Unapigiwa wewe?
Yes.
Ndio.
Bwana, hii simu yako mbona inapigwa sana kwenye simu ya mpenzi wangu?
Ya mtu wangu.
Wewe ni nani yake? Moyo
Jamaa anafanya mashambulizi.
kama yani mtu yuko kwenye eneo la tukio na muda wa maana sasa sijui kama shambulizi tayari au shambulizi bado. Kwa hiyo naulizwa, ikabidi sasa mimi kujitetea, nikasema mimi ni photographer, kuna picha zake nilikuwa nimempiga, kwa namdai hela, kwa hiyo nahitaji nini? Nahitaji, nilikuwa namkumbusha kumbusha tu, lakini hamna lolote linaloendelea. Sawa sawa. Na yeye kaniambia hivyo hivyo. Unapiga picha bei gani? Siku nije nipige naye picha. Juma, umemwacha mtu nyumbani. Upo ofisini, kumbe mtu kaenda kushambuliwa.
Alafu bado anakushambulia kwa kukuambia siku uje.
Hatari. Kwamba mimi tena nikawashambulia picha. Of course matukio kama yaendelea, mimi binafsi kweli nilikuwa nimempenda yule mtu. Kwa baada ya pale mimi nikasamehe. Unajua tena moyo, yani moyo hatari, achana nao moyo.
Mkaendelea
Tukaendelea na mahusiano. Kuna siku nyingine tena hiyo ndio hatari hiyo.
kwa huyo huyo.
Huyo huyo.
Huyo Mnyakyusa ni hatari.
Yeye alikuwa amepoteza simu yake. So alipopoteza simu yake, mimi nikawa nimefanyaje? Nikawa nimempa kiswaswadu kwamba akitumia kwa muda mambo ya kuungaunga. Unajua tena. Mimi nikawa nimeenda kupiga picha sehemu. Kwa baada ya kwenda kupiga picha sehemu, bwana, nashangaa mtu ananipigia video call kwenye namba yake. Hela ya simu sijampa.
Namba yake ipi?
Nimemwacha kiswaswadu. Napigiwa video call Juma.
Na mwanamume.
Yeye kwenye simu video call.
Yeye anakupigia video call.
Sasa hicho kiswaswadu cha aina gani kinapiga video call?
Ukapokea.
Nikapokea, akacheka, akakata simu. Sasa mimi najiuliza nikasema, anyway, sababu labda kwa aliko kwenda, pengine ampewa zawadi na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kweli ananiambia kwamba nilikokuwepo huko nimepewa zawadi na vitu kama hivyo. Akarudi nyumbani. Sasa katika kurudi nyumbani ilikuwa ni iPhone. Mimi iPhone bwana, ukienda kwenye kudelete picha, kuna picha ambazo huwa zinabaki huko. Kwa hiyo katika harakati za kunitambishia akanionyesha ile simu. Kwa hiyo mimi nikaingia pale, nikaingia delete. Naona kabisa mtu yuko yani mkono wa mtu una reflect kwenye kioo na hicho kibaba ni hatari.
Mkono wa mtu. Acha masiara. Bwana, wewe una haki
Sina Juma.
ya kutoingia kwenye mahusiano kwa sasa.
Hatari. Lakini bado sikukoma.
Ukaendelea kumpenda.
Nikaendelea. Tukaja mpaka huku Dar.
Mkaja naye?
Yes. Kaja Dar kipindi kile 2000 na ngapi? 2022. Naishi wote kama kawaida. Licha ya yote, yani mambo yanatokea hatari, yani vizinga hatari. Hiyo adayo mwende kanyosha mikono.
Hiyo ya daa ndio funiko.
Maisha magumu, maisha yaeleweki.
Ndio.
Wewe umeingia nyumbani saa 4 saa 5. Mtu anakuja saa 9 usiku afu yuko hoi amelewa.
Katoka kushambuliwa.
Hatari. Sasa sijajua mtoto kufanya. Simu zinaita za washikaji. Kwa hiyo mimi kazi yangu kupokea simu, kumwekea sikioni aongee nao. Umefika salama?
Acha basiara.
Nimefika salama. Juma. Nikasema haya mambo haya.
Kanini yako?
Wanafanya fanyaje hawa? Mpaka wazazi walikuwa wanadumu.
Hiyo sasa ndio ulinyosha mkono.
Hayo ni nikasema sasa hii kwa sababu gani unajua mimi nilicho na yeye uzoe kwamba ni kwamba sio kwamba alikuwa anafanya vile hapo kwa makusudi. Kunipenda anipenda sana. Na ni kwa sababu gani anipenda? Kwa sababu hao wengine wote alikuwa na waahidi. Akienda nao tu mara moja, then mimi yuko muda wote na mimi. Kwa hiyo unaangalia asilimia ambazo mtu uko naye muda mwingi sana. Kwa hiyo hata mashambulizi muda mwingi unafaidi wewe. Na alikuwa ananiweza. Kwa hiyo akirudi Akiona tu amesha tukio lile kwa kama hiyo usiku amelewa na nini. Asubuhi ile unakuwa mkali pale. Ah, mambo gani? Acha mambo kijinga. Wala sina na nini? Mara unashangaa tu mkono shingoni.
Tayari mashambulizi.
Acha bwana.
Kuisha habari yako.
Badilika, badilika bwana.
Kafanyaje fanyaje?
Badilika. Umeisha vibaya mno.
Kia Mungu.
Yeah, lakini
Baadaye mliachana.
mimi nilichokifanya nikasema sasa hapa nitoe nafasi kwamba mimi naonekana labda nitakuwa na labda nambana kwenye harakati na hili jiji bwana, jiji hili lilivyo ni kama uivaji wa mkate. Ili mkate uive lazima ujue uweke moto na chini uweke moto.
Sahihi.
Jiji muda wote liko hivi. Kwa hiyo nikasema hapa hiyo siku ndo yale ya watu, si mara sio mtu kamuua kamfikia, mara sio mtu kafanyaje, nikasema bwana mimi hapa masaki. Wewe kaendelea na mambo ambayo unaona itakuwa fresh, mimi ngoja niendelee kupambana na mambo yangu. Kwa hiyo nikaa nimempa uhuru wa yeye, mimi sikumfukuza. Na mpaka leo hii tunawasiliana, ni marafiki, tuna chat vibaya mno.
Ila hakuna mahusiano tena.
Sasa hamna mahusiano. Yaani huwa tunawasiliana tu.
Yuko wapi? Yuko tu hapa mjini hapa.
Yupo mjini sasa.
Muite bwana,
Acha mambo hayo, acha mambo hayo, acha mambo hayo.
unakaaje mbali hivyo? Unafanyaje fanyaje mpaka unawasiliana na mtu hivyo?
Hili jiji na watu ye. Jiji na balaa.
Jiji la balaa. Otherwise bwana, mimi nakushukuru sana.
Yeah.
Una story nyingi na mimi bado nakupongeza kama nilivyoanza mwanzo kwamba unafanya kazi nzuri.
Yes. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Umeongea kitu cha msingi sana kwamba internet inampokea mtu yeyote.
Nashukuru sana. Yes. Yes. Mtu yoyote.
Kikubwa tutengeneze kazi, tuwe na consistency.
Yes. Yes. Na sio kwamba tuwe na simu kubwa, sio na tunaona video zingine nakuta video ni haina hata quality.
Yeah. Sure.
Lakini imeenda. Ni mtandao internet.
Internet.
Tumia internet ili uweze kutengeneza fursa ya maisha. Yes.
Usichoke.
Usichoke.
Alafu vijana wasifikiri ni rahisi, yani kufanya mara moja, yani tengeneza zaidi zaidi, usichoke kufanya.
Kwamba hata yani kama yani hata yeye mpaka kufika pale haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Kulikuwa na process.
Kameraman wako ni mmoja tu
Nao kama wawili. Yes.
wanaokushuti Kwa simu.
Yes, yes. Kuna mwingine ya simu yeye ashoot na kamera. Kamera kwa ajili ya kwenye YouTube, simu ni kwa ajili ya kushoot za Instagram.
Ndio. Instagram.
Of course hichi kitu na pia nitoe tu, mimi napenda sana kutoa vitu ambavyo vinanikuta.
Ndio.
Simu, kwa mfano TikTok na Instagram hawataki kabisa kamera kwenye kushoot content. Kwa hiyo content creators, kwa hiyo na hapa pia chachu changamoto kwa wale ambao wanafanya kwamba mimi mpaka leo na vifaa makubwa sio na nini. Ukitumia mbwembwe kwenye TikTok na Instagram umeisha. Kwa hiyo tumia tu simu yako device basi, maisha yanaenda vizuri kabisa. Kwa sababu wao pia wanapush hizo device.
Na jambo la
Kwa hiyo ukiweka kamera unajua huyu mtu basi yuko kibiashara zaidi.
ndio.
Kwa hiyo kusupport inakuwa ni changamoto sana.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo take it.
Bwana, hiyo nzuri hiyo.
Punguza lawama, hiyo tufanye kazi, maisha yaendelee.
Kabisa.
Yes.
Hiyo nzuri sana.
Yeah, yani ukitumia kamera kwenye TikTok tena pale kabisa wanakuandikia kabisa pale. Kuna maelezo huwa wanaandika. Yes. Kwamba recommendation sio na nini na vitu kama hivyo.
Kwa tukiwa tunatumia hizi
Hizo
device zetu hizi ni nzuri, simu.
device yani hiyo simu. Tena kama umeanza nayo simu, umeanza nayo hiyo moja tu, wao wenyewe wanaitambua, wanaitambua, wanaitambua. Hivyo.
Unajua hizi?
Ukichanganya ukikoroga mambo pale kusema ulete ubunifu na ufundi,
Wametembea na wewe.
umeisha vibaya mno.
Umeisha vibaya mno.
Ai, ai, ai.
Lakini ukiachana na utapeli, hizo content za utapeli, kwenye maisha ya kawaida tu, hujawahi kumtapeli tu mtu kawaida kama mimi tu nikakupigia simu, bwana mkubwa vipi, ukadanganya.
Yeah. Yes. Yes. Hapana. Hapana. Hapana.
Ukadanganya tu hata jambo pengo.
Hapana.
Juma 50,000 tu hapo ya kawaida hapo.
Mimi nikioga na nimekwama. Hii inatoa mbinu pia. Hii ni mbinu ya kujikwamua.
Ndio.
Sio tapeli, kwa sababu hii ni kitu, ni mbinu ndio ambayo ni simple.
Ndio.
Unaangalia kwenye namba yako ni ndugu gani ambao huwa unawasaidia. Kwa mfano mtu fulani ambaye anamtumia 10,000, 20,000, elfu ngapi, unawaangalia wale wakiwa 10 wale. Sasa wewe siku unaambia bwana mimi nimekwama na shida ya 10, unaweza broadcast. Kila mtu akimwambia 10 inaenda inbox. Kwa hiyo kila mtu akituma inakuwa 100,000. Kwa hiyo pale ngoja utapeli. Huwa si unawasaidia au sio utapeli?
Huo sio utapeli. Mmesaidiana hapo.
Mmesaidiana. Bwana mimi nimekwama, gari yangu naona tairi si imefanyaje hapo niko sehemu mbaya. Kwa kila mtu amwandikie ile message. Ngui, si unaona wake wanaofanya. Wanawake wanaorupiga.
Ile
Yeye mwanamke mmoja ana wanaume 6 7. Kwa anatuma na broadcast, baby mambo, alegee jibu analo. Alegee jibu analo. Alegee jibu analo. Unaisha vibaya mno. Huo sio utapeli.
Mkubwa, mimi nakushukuru sana na tuendelee kupambana.
Sasa nashukuru sana. Kabisa.
Tuendelee kupambana.
Yeah.
Mbeya mbali ujue.
Ay, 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 ay.
Unakaa kwenye gari mpaka unafanana na dereva.
Na Kurudi Mbeya. Yaani dai bwana. Wewe angalia tu pale kwenye zile stendi.
Ndiye.
Watu wanaoingia na wanaotoka. Na uzuri wa Dar ni kwamba kuna watu ambao wanatoka wameshindwa kutafuta maisha Dar, na watu wanaingia kutafuta maisha Dar.
Maisha Dar.
Kwa hiyo kila siku kuna hiyo movement. Yaani mtu anaingia, yaani hii Dar itakuja kuniua. Anarudi Musoma. Mtu mwingine anatoka Musoma anasema hii Dar ndo naitaka.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo na ukitaka kuamini hivyo, unaenda kukata tamaa. Unaenda kukata tamaa, unataka ku give up. Tembelea stendi.
Yeah.
Tembelea pale Magufuli.
Ndio utaona.
Utaona. Tembelea sehemu zote ambazo ni sehemu ambazo yani watu wanaingia na kutoka. Wewe nenda angalia. Alafu sasa mimi nimekata tamaa Dar es Salaam hii. Dar es Salaam hii ina watu wengi sana. Ina makabila ya kila aina hapo. Kwa hiyo ukikata tamaa hapa Dar es Salaam utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kila kitu ni biashara Dar es Salaam.
Sahihi.
Na nakwambia hii nakupa hii muhimu sana. Kila kiungo katika mwili wa binadamu ni chanzo cha kupata mapato. Chagua kiungo ambacho unahisi ni sahihi kitaweza kuingizia pesa. Mtu anaingiza hela kwa mkono tu. Mtu anaingiza hela kwa mdomo. Juma sasa tunatangaza tunatumia mdomo.
Anafanya fanyaje? Mdomo. Wa mkononi naye anafanyaje fanyaje?
Mkono watu wanacheza sio nini volleyball, sio netball, sio nini zile, wanatumia mkono. Mtu anaingiza hela kwa mguu.
Mwingi mguu gani?
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Ta ta ta.
Mwingine anaingiza kwa nini?
Mwingine ndio hivyo tena.
Bwana wewe acha utapeli bwana.
Shuka ya liver. Shuka ya liver. Shuka, shuka, shuka.
Una elimu gani?
Ushuke pale Kijazi.
Una elimu gani?
Uone jinsi ambavyo watu wanatumia viungo.
Ukienda Kinondoni pale au Sinza pale, Tabata pale.
Viungo. Kwa hiyo sasa wewe unasema umeshindwa.
Ndio.
Umeshindwa, yani unakata tamaa.
Ndio.
Mimi nitakushangaa sana. Sasa kijana wa kiume unakata tamaa akati kila siku asubuhi kana kukumbusha kwamba mimi niko vizuri.
Haitakiwi. Ndio. Pambana.
Nipo vizuri, twende kazi.
Twende kazi. Bwana wewe una elimu gani? Mbona hiyo hutaki kujibu?
Mimi nimeishia form 4.
Darasa la 7.
No.
Form 4.
Acha mambo yako. Umri wa darasa 7. Nimeishia form 4, nilifeli sana. Nilipata 4 for 4 years. Kwa maana yake ni yes, yani miaka 4 nilikuwa shuleni, nimepata miaka yangu 4.
4 for 4 years.
Nashukuru sana kwa sababu nilivyoona matokeo yangu pale, kwanza walinipendelea. Ni 4 ambayo haibebeki. Ndio maana ndugu zangu wakina Michuzi wakasema huyu awe mwandishi, asomee mambo ya uandishi, afanye mambo ya kamera hizi hapa. Maisha yaendelee.
Apige kamera za kasha.
Twende tuondoke.
Nilikuwa na Pengo Makeke hapa. Mimi naitwa Juma Ayo. Asante sana kwa kufuatilia podcast yetu ya Face Off. Tumejifunza mambo mengi. Kutengeneza zaidi maudhui ni jambo la msingi sana kwa vijana kujiajiri. Sasa hivi simu zetu hizi tunaweza tukajiajiri, lakini tusikate tamaa katika kutengeneza maudhui zaidi. Lakini kwenye karakta anayocheza tumemsikiliza vizuri zaidi, amechagua nini zaidi, lakini elimu tunayopata hapo ni kubwa zaidi na inatufundisha mambo mengi zaidi. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia Cawabe Media na unapata taarifa za kimichezo, za kijamii, lakini pia podcast yetu inapofika kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili jioni. Instagram yangu, Facebook yangu pamoja na X zamani Twitter, natumia Juma Ayo. Asanteni sana, niwatakie siku njema na wakati mwingine.